Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama D, Mama Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake bwana Esma.
Mama Diamond mwenyewe.
Tunafahamu kabisa ali toka juzi alikuwa anamposti posti sana kwa sababu anasherehekea bwana kwa kutimiza miaka kadhaa kwenye maisha yake, na kama mama lazima aandike maneno fulani ya kumsihi
Yep. Mtoto wake. Ana ya kuendelea kumfariji mtoto wake, kumsihi nini.
ya mengine anamwambia ana kwa ana. So tena watoto wa kike hawa mambo mengi ndugu yangu.
Yeah. Kweli ndio maana hata siku ile Esma aliweza kusema kwamba mama nakupenda pia, japokuwa kuna kipindi nafiaga tu anakukera na kuuzi, nafanya vitu ambavyo hauvipendi, lakini bado unaendelea kunivumilia, ni wewe ni mamangu kama mamangu, naweza kabadilika. Na ndio hivyo.
Watoto wa kike hawa sometimes mama pasipo kukaa nao chini na kuwashauri inakuwaga ni shida.
Yeah, of course. Yeah.
Mama Dangote anataka ndoa, Esma ndoa inamshinda, nataka nini hivi unajua zile.
Anasema mimi sitaki kuolewa.
Kwa mzazi unakuta unachemka kweli kweli.
Unavurugika.
Ya, sasa leo tena bwana amefanya kitu hicho hicho, amemposti hapa Esma na kuweza kumwandikia ujumbe hapa, lakini watu bwana wamekuja watu wengi wakamkosoa Mama D, Mama Dangote. Mama Dangote amemposti hapa Esma na kusema kwamba maisha yanaweza kupanda kutoka sifuri kwenda 100 na kutoka 100 hadi sifuri. Anasema usiache kuwa mnyenyekevu. Unaona kwamba maisha yanaweza akapanda kutoka sifuri hadi 100, lakini vile vile at the same time anaweza akashuka kutoka 100 hadi sifuri.
Kwenda 100. Yakashuka kutoka 100 hadi 0.
Anasema so usiache kuwa nini?
Mnyenyekevu.
Kuwa mnyenyekevu mbele za watu na kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Naona hapo huyo hapa akaja akasema kwamba mbona wewe hukumnyenyekea Mzee Abduli ambaye alitoa tongotongo za macho wakati unamuhitaji kuanzia mimba, alisimama na wewe mpaka umezaa, ila leo hii kwa vile umepata umeamua kumkana hadharani. Anasema fadhila za punda ni mateke. Kwamba fadhila za punda ni mateke.
Ni mateke.
So anasema kwamba Mama D anamuomba Esma kuwa mnyenyekevu, lakini anasema huyu hapa anasema kwamba mbona hukumnyenyekea Mzee Abduli ambaye alikuwa na wewe.
Kwa mnyenyekevu. Alipambana mwanzo mwisho nini kipindi na maisha, amewalea kama wanavyodai wao, lakini japokuwa Mzee Abdul anasema kwamba yule mtoto wake Mondi, lakini mwisho wa siku kumnyenyekea. Kwa hiyo anampinga alichokiandika Mama Dangote kwamba sio kweli.
Kama natakiwa mfano wewe mwenyewe kwanza.
Kwanza wewe ndio uwe wa mfano. Lakini yeye anamwambia mtoto wake kwamba maisha bana yanabadilika. Na kwa hiyo huenda pia ni funzo kwa watu wote kwamba huwa maisha waga kuna kupanda na kushuka. Kuna wale kuna mtu yuko chini baadaye atakuja apande.
Kama Mzee Abduli eti.
Kama Mzee Abdul zamani alikuwa na pesa baadaye akashuka. Kwa hiyo maisha ni hivyo. Kwa maana yake kuishi kwa unyenyekevu ni kumheshimu kila mtu. Usimdharau mtu kwa sababu kwa this moment hana kitu chochote. Hana labda unaona huyu hana kitu afu wewe una kitu, unamdharau. Maisha yanabadilika, yanaenda yanabadilika, kuna kupanda, kuna kushuka. Kwa hiyo mheshimu kila mtu, ishi kwa unyenyekevu na msimsahau Mwenyezi Mungu. Ujumbe mzuri sana huu.
Hata kama ya ufanyi lakini una mashiko.
Yeah, yani una mashiko, yani kwa unatufunza watu wote.
Anasema unajua shehe mchungaji anaweza akakufundisha maandiko ya Mungu lakini asiyatende.
Yeah, kabisa, na Mungu anasema hivyo. Yaani wewe pata mafunzo kutoka kwake, lakini usiangalie matendo yake.
Usiangalie matendo yake.
Kwamba mbona huyu hapa anakunywaga pombe afu anakuja kutuambia neno lake ndio ulisikilize, litakufunza wewe, litakubadilisha kutoka sehemu ulipokuwa kwenda sehemu nyingine, lakini usiangalie matendo.
Na hapo unamkuta mwingine maskini lakini ana ushauri wa kidoni na ukifanyia kazi ule ushauri unatoboa.
Unatoka kabisa ya. Kuna watu wana mawazo positive, yani mtu anaongea kitu kama hivi, mimi ningekuwa hivi, mimi na hivi, mimi ningefanya hivi. Yaani kuna watu wenyewe, kuna jamaa mmoja kwa nilikuwa namsikiliza anasimulia, anasema kwamba yeye alisikiliza ushauri wa mtu ambao alikuwa anapiga, alikuwa anasafiri, yani anatoka, walikuwa si wanatoka si Kagera wanaenda Morogoro. Yaani alisikiliza watu walikuwa wamekaa siti ya mbele wanashauriana, yani mimi najua nikifanya hivi na hivi, yani mimi najua nitafanya, yani nikiwa na hela mimi nafanya hiki na hiki. Kwamba nilichukua ule ushauri wa ule jamaa nikawa naandika. Alikuwa anafundisha watu tujitahidi sana kwa tuna note vitu. Yani jitahidi ukisikia kitu kipya kiandike sehemu afu kitunze, utakuja kufanyia kazi. Yeye alijifunza kupitia wale watu na akaenda akakiandika akakifanyia kazi. Na jamaa akwambia nilipiga hatua kupitia tu maneno ya watu.
Yaani mimi nikakiandika kile kitu, nikasema mbona hii jamaa katoa wazo zuri sana hili. Wazo ambalo lina mashiko na akalifanyia kazi. Mpaka sasa hivi yuko vizuri. Alikuwa anatusihi sisi vijana tujifunze, unaposikia kitu kipya kiandike sehemu, hata kama usipokifanyia kazi kwa muda huo, yeye itafikia tu utachukua diary yako utaangalia, sema kitu kimoja nimesha kuandika humu hivi, utakifanyia kazi.
Yeah. Sasa huyu hapa mwingine anasema kwamba ukiona hivyo ukweli yeye ndo anajua kama alitolewa tongotongo au la, ila kwa akili za kawaida huyo mzee kama alikuwa mwema kiasi hicho angemuoa, sio kumtumia.
Jamani, angekuwa ni mwema angeishi naye.
Kwamba kama mzee Abduli angekuwa ni mwema basi angemuoa,
Lakini mzee Abdul anasema kwamba sababu ya yeye kuachana na Mama Dangote ndio hivyo usaliti, vitu kama vile, akabidi aondoke kwa hasira zile, akawatelekeza.
alifumania mara.
Kwa hiyo hakuonana tena, hakurudi tena nyuma.
Sasa kwamba kwani Nyange alimuoa? Mwingine anasema kwamba au huyu hapa mwingine anasema kwamba asante mama kwa ujumbe. Manake huyu ameuchukulia ujumbe kama anaandikiwa yeye kwa wote.
Ni kwa wote. Kweli.
Usiwe unatafasiri tu vitu hovyo hovyo, unajua?
Kweli.
Wala kuna watu ambao kazi yao ni kutafasiri vitu hovyo hovyo.
Anaweza kaisi ujumbe labda ni kwa ajili ya Esma peke yake aliyepostiwa. Ndio maana kuna watu wengine wanasema kwamba caption haiendani na picha. Kwa maana yake ile ukiona hivyo caption haiendani na picha ni kwamba ule ujumbe, ile picha mnayoiona inawahusu, ujumbe mnaoona unawahusu wote, lakini picha haihusiki kwa asilimia zote.
Ipo ipo tu. Sasa kwamba ila wanawake hawaeleweki, wanapenda nini kwa wanaume? Wengine mara magari, wengine mara pesa, yaani kila mtu anacho akipendacho. Angalia posti ya mwisho kwenye peji yangu kuona wanachokipenda wanawake wote, alafu utanishukuru baadaye. Sijaweka private.
Jamani. Tunatafuta followers kwa nguvu yani.
Acha kabisa.
Ni hatari sana.
Bwana, huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba vipi yanakaribia, kwamba yanakaribia nini? Maana nyie watu wa zamani mkikaribia, watu wengine tu mkikaribia kushuka waga mnajua.
Kiuchumi.
Huyu hapa amesema kwamba
Kama unatoka kwenye zero, unatoka maisha yanaweza kutoka
kama maisha yanatoka kwenye 0 kwenda kwenye 100, anatoka kwenye, yanaweza katoka 100 kuzuri 0 cha.
kwenda kwenye 100 kwenda zero. Kwa hiyo wanamuuliza vipi, anataka kushuka.
Nataka kushuka mimi.
Jamani, huwa ipo tu yani, unajua katika maisha ukiwa na utiari wa kitu huwezi hata siku moja ukawa unaishi kwa hofu. Yani utiari wa kitu ni kwamba unajua kwamba kuna kuwa one day nikaja ni maskini mimi, one day nikaja kuwa tajiri.
Yeah. Kweli.
Mimi ni tajiri, one day naweza nikashuka. Yaani ukiishi katika hizo vitu hivyo, yani unaishi navyo. Kwa hiyo hata siku moja ukija ukashuka kiuchumi, unaamini kwamba ni cycle ya maisha, huwa ni mzunguko, kama kuna kupanda na kushuka, kuna nini vitu kama vile. Kwa hiyo ukishangaa umeshuka, usishangae, ni kawaida, ni maisha.
Kweli.
Japokuwa tuombeagi ukishafanikishwa ushuke tena, sio vizuri.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.